Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa sasa kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa baada ya Stephane Aziz Ki kuweza kufunga ndoa na ikiwa imepita siku moja tu baada ya ndoa yao kuweza kupita, lakini pia kuweza kufunga pingu za maisha kwa wawili hawa. Sasa kilichomsababisha mpaka mamake na Stephane Aziz Ki kuweza kupinga ndoa ya kijana wake ni kufuatia mwanamke ambaye Stephane Aziz Ki ameweza kuzaa naye. Kwa maana Stephane Aziz Ki akiwa na mtoto mmoja kutoka mwanamke mmoja kati ya wanawake ambao aliweza kuzaa nao na kuweza kupata mtoto huyo, ambapo mtoto huyo ni mdogo mdogo bado, hajafikisha bado hata mwaka, ikiwa ni tayari ana mtoto huyo. Lakini pia mama yake alikuwa anapinga kuhusiana na ndoa ya Stephane Aziz Ki kwamba bado haijajulikana mustakabali kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na huyo mwanamke pamoja na huyo mtoto kwamba itakuwa vipi, yani huyo mtoto anaishi vipi, lakini pia hali ya mtoto itakuwaje, lakini pia namna gani ya kuweza kumtunza mtoto ama namna gani ya kuweza kumpa matunzo mazuri huyo mtoto. Lakini alichokifanya Stephane Aziz Ki ni kuweza kufunga ndoa bila kuwa na taarifa kutoka kwa huyu mwanamke, kwa maana mwanamke anasema kama mwanamke ameguswa sana ama mwanamke anaumia sana, ni kwa nini anaweza kufunga ndoa pasina kuweza kumshirikisha huyu mwanamke ama pasina kuweza kufanya jambo la kiungwana kabisa kwa mtoto wake ambaye ni mdogo kabisa na anaoa kimya kimya pasina huyu mzazi mwenzake kuweza kushirikishwa ama kuweza kufanya jambo lolote ambalo angalau linakuwa ni zuri kwa upande wake ama jambo ambalo huenda likaja kumweka vizuri kisaikolojia. Lakini anachokifanya ni kwamba anamuumiza sana huyu mwanamke. Anaitwa Vanessa Kashera, ni mwanamke ambaye ameweza kuzaa na mwamba kutoka Ouagadougou Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo huyu mwanamke kiufupi ni kwamba anabakia kuwa single mother, lakini yeye Hamisa Mobeto anaolewa, naye alikuwa ni single mother, ana watoto wawili Hamisa Mobeto, lakini anaolewa na mwamba kutoka Ouagadougou Stephane Aziz Ki. Huku kwa Vanessa huweza kusema kama ni majonzi kwake ama ni huzuni kwake, kwa maana huenda watarajia kuweza kufunga ndoa pamoja na Stephane Aziz Ki, basi ndoto zimekatika, mambo yamekatika kama hivyo, na ameolewa Hamisa Mobeto. Lakini pia kwa upande wa Vanessa basi unaweza kusema kama shughuli imekatika kwake. Weka maoni yako hapa kwenye kile ambacho amekifanya Stephane Aziz Ki, kumwacha mwanamke ambaye amezaa naye na kwenda kumuoa mwanamke ambaye ana watoto wawili na amezaa na wanaume wengine. Weka maoni yako hapo, na wengi sana wakimvaa wakicomment, kila mtu akiweka maoni ya kwake kwamba hajafanya sawa, lakini pia wengine wakisema kwamba basi naye huenda akapata mwingine ama akapata mtu wake sahihi kabisa. Huenda Stefan ameona kuna changamoto katika huyo mwanamke, ndio maana ameenda kuoa mwanamke mwingine, kwa maana ameenda kumuoa Hamisa Mobeto. Yes, mambo yakawa mengi sana, lakini pia taarifa zikawa nyingi sana. Weka maoni yako hapo kuhusiana na hiki ambacho amekifanya mwamba kutoka Ouagadougou Stephane Aziz Ki. Drop your comment. See you next time.